Ndugu zangu watu wa Kibondo, tumekuja leo kwenye operesheni Majimaji. Chama chetu kimeanzisha kampeni maalum ya kuwahamasisha Watanzania kutosalimu amri mbele ya madhalimu Chama cha Mapinduzi. Hali mnayoiona Kibondo ni kielelezo cha kushindwa kuiongoza nchi yetu, ni kielelezo cha kugeuza nchi yetu kuwa ni himaya ya watu masikini inayozalisha viongozi matajiri. Leo nchi hii, matajiri wengi katika nchi hii ni viongozi wa serikali. Serikali ya nchi yetu ni serikali tajiri. Hapa Kibondo, mkuu wenu wa wilaya, gari anayotembelea inauzwa shilingi milioni 500. Hapa Kibondo, mkurugenzi wenu, gari anayotembelea ni ya zaidi ya shilingi milioni 300. Yaani hapa Kibondo pale kwenye serikali yenu, ninyi watu ambao kwa mwaka hamwezi kukusanya bilioni 2. Yaani ni halmashauri kongwe kwa mwaka haina uwezo wa kupata mapato bilioni 2. Ukienda kuangalia magari yanayowaendesha viongozi wanaoendesha halmashauri hii ni zaidi ya bilioni 2 ambayo wanatembelea. Na hiyo ndio CCM. CCM ambayo imewageuza raia wa nchi hii kuwa ni masikini wa kutupwa, wanakufa hospitalini kwa kukosa madawa, na CCM kwa kukosa huruma wanatoza hata ushuru wa maiti zao hospitali. CCM ambayo ukipeleka baba yako, ukipeleka mama yako hospitali, ukipeleka kaka yako, ukipeleka mtoto wako hospitali na kwa bahati mbaya akafariki, CCM watakwambia hautoi maiti ya baba yako, maiti ya mwanao, maiti ya babu yako, ya mkeo, ya mumeo, mpaka ulipie hiyo maiti. Hiyo ndio CCM ambayo ilipewa dhamana ya kuongoza nchi hii miaka 60 iliyopita. Miaka 60 iliyopita nchi hii ilikuwa inatawaliwa na wakoloni, hawakuwahi kuuza maiti. Miaka 60 baadaye chini ya CCM, CCM inauza maiti.